Naam, kama ushatembea Lamu utasikia ule msemo unaopendwa na wengi kwamba hamba cha ukucha punda uyao. Ni kwa
Wanaelewa, lakini ambacho ukucha, yani shika ukuta, punda anapita.
Punda anakuja, manake njia nyembamba zaidi, lakini taarifa itatuambia zaidi kwamba punda wamekuwa wakitumika kufafanua na kueleza historia ya mji wa Lamu, ila kwa sasa hadhi yao inaonekana kupotea kutokana na ujio wa pikipiki za uchukuzi wa umma maarufu bodaboda kisiwani humo.
Maanake kaunti ya Lamu ina punda zaidi ya 20,000 ambao wamekuwa wakitumika kwa uchukuzi. Je, mustakabali wa wamiliki wa punda hao na hata punda wenyewe ni upi?
Asubuhi na mapema ya kila siku kisiwani Amu, punda huonekana wakitembea kwenye vichochoro vya Lamu wakielekea kazini. Kazi kubwa ikiwa kubeba bidhaa mbalimbali hususan za ujenzi kutokana na barabara nyembamba ambazo ni punda pekee wanaoweza kuzipitia.
Kina Utukuni, hiyo ndo sehemu ambazo zilikuwa ziko zamani, lakini sasa hii kuna kama Kandahari, Kashmiri, Satellite, Bombay, Wiyoni. Ona hayo maeneo ambayo sehemu ambazo ziko mbalimbali na zinasaidia sana wafanyaji kazi ambao fanya kazi mjini kurahisisha time.
Hata hivyo, pikipiki nyingi za uchukuzi wa umma kisiwani humo zimeonekana kuwatatiza watalii wanaozuru mji huo.
Vitotoro vyetu huwezi kupitishana mkokoteni. That's why huku Lamu ndo the main resource of transport ni punda.
Kwa upande mwingine, ujio wa pikipiki umesaidia pakubwa, kinyume na punda au hata mikokoteni ambayo hujikokota kwa muda mrefu. Bodaboda hizi zikisifiwa kwa kuwanasua vijana wengi kutoka kwa magenge ya uhalifu.
Kutoka tuanzishe bodaboda hapa Lamu imetufaidisha kwa vijana wengi wamepata kazi, kwa sababu kama kaunti yetu haina kazi ya kuandika vijana.
Mji huu wote asilimia zaidi ya 80 yaweza kusema amejengwa kwa mgongo wa punda. Ukiangalia makazi mapya ya sehemu za Kashmiri, Kandahar, we can attest to that.
Lakini hakuna mchele ukosao ndume. Baadhi ya wakazi pamoja na watalii wanapendekeza pikipiki hizo zipigwe marufuku, huku wengine wakipinga hoja hiyo.
Kwenda Matondoni sasa kutoa habari yoyote kama kuna kifo hapa, simu network mbaya. Sasa pikipiki sasa za kutoa kwa information sasa nusu saa ikafikiria Matondoni ama Kipungani.
Kutoa hizi pikipiki sisi, hii pikipiki inaweza kwenda mpaka mlangoni ambao ni vichochoro, Lamu ni vichochoro, lakini inaweza fika mlangoni ikachukua mgonjwa aidha mzazi ama mtu yoyote na akafikishwa hospitali pengine kwa dakika 2 ama 3.
Aidha, msimamizi wa makavazi ya Lamu Mohamed Mwenye anasema wameweka mikakati ya kumlinda punda, ikizingatiwa kuwa asilimia 80 ya vifaa vya ujenzi wa nyumba hubebwa kwa punda. Gentrix Ilusa, Nipashe Wikendi.